Hii leo kamishna wa data Immaculate Kassait amehojiwa na kamati ya bunge ya mawasiliano kuhusu usalama wa taarifa za kibinafsi za Wakenya kufuatia sakata ya hivi punde ya WorldCoin. Mwanahabari wetu Faith Ekutu na mengi zaidi.
Kamishna wa data Immaculate Kassait alihojiwa katika bunge na kamati spesheli iliyotengwa ambalo linaongozwa na mbunge wa Dagoretti South John Kiarie hivi leo.
And then now we come to a
Wabunge waliohudhuria waliweza kuwasilisha maswali zao na kutaka ufafanuzi zaidi kuhusu sakata ya WorldCoin.
We are seeing the actions of a press conference, the joint conference, and the letter of cessation. We would like to know what other actions you took as the Office of Data Protection Commissioner, fully well understanding that you're not an enforcer.
Aidha, kamishna aliweza kujitetea kutokana na madai ya kuidhinisha utendakazi wa kampuni hiyo na kudai kwamba afisi yake inajihusisha na usajili tu.
On the authorization of the processing of the companies, and I said, I want to just restate, Chair, we are not responsible for authorizing companies to operate in Kenya. We are responsible for registration of the data controller and the data processor. So I think there needs to be that distinction. We register data controllers and data processor. We do not authorize them.
Tena alidai kuwa hakuwa na ufahamu wa shughuli zilizokuwa zinaendelea katika ukumbi wa KICC na kuomba muda zaidi.
Chair, on the operation of KICC, we were not aware of the engagement with the ICC. We availed the letter that on the cessation on the matter of issuing the matter of issuance of the communication on the media. I'm lost on this one. We are not aware in terms the entry, the point of entry of WorldCoin into Kenya. You know, entry that we don't know, Chair.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu Faith Ekutu.